Ndugu zangu Waislamu wa eneo hili la Huruma ndani ya jiji hili la Nairobi, ndani ya nchi hii ya Kenya, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa leo hii nina furaha isiyokuwa na kifani. Furaha yangu imetokana na iqbal yenu hii kubwa kabisa katika muhadhara huu. Kiukweli kabisa tumetembea takriban na hii jam iliyopo jijini Nairobi, takriban risali nzima tulikuwa tunatembea, na kila tunapotoka nje ya mji nilikuwa nawauliza ndugu zangu, watu wapo huko? Lakini alhamdulillah, hizi sura zinazonawiri wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, sura ambazo zimetupokea kwa shangwe na kwa hamu ya hali ya juu. Nakumbuka Sheikh hapa, Sheikh Abdul Qadir aliwahi kutufata Marsabit, akataka kuchakachua ratiba yetu, akataka kucheza danadana. Ratiba yetu ilikuwa imeshakaa sawa, yeye akasema tunaomba Sheikh mupange njoeni Huruma. Anasema watu wa Huruma wanastahiki huruma, lakini nikamwambia ratiba iko tight na hatukupangilia kwenda huko, insha Allah tutapanga siku nyingine. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo hii ameweza kutuwezesha mimi na wewe tumeweza kukutana katika eneo hili la Huruma. Anwani ya mada yangu, namwomba Allah aniwafikishe katika kuifikisha kwenu. Nimechoka, sijatoka asubuhi naenda kwenye khutba, sijapata kupumzika. Tutazungumzia huruma katika Uislamu. Si tuko huruma? Si lazima tuwe na huruma? Si lazima tujifunze namna kuwa na huruma? Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka Waislamu tuhusiane kufanya subira na tuhusiane kuwa na huruma baina yetu. Katika Suratul Balad, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya iliyo maarufu kabisa anasema falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu watawasaw bis-sabri watawasaw bil-marhama ulaika ashabul maimana Allah subhanahu wa ta'ala anasema falaqtahama al-aqaba. Wanawachuoni tafsiri ya neno la falaqtahama al-aqaba wamepita katika mapito mbalimbali. Wako waliosema falaqtahama al-aqaba kama al-Imam katika tafsiri ya al-Imam Sa'di, falaqtahama al-aqaba ay lam yaftahha wa ya'burha li'annahu muttabi'un li shahawatihi. Kuna kitu kinaitwa aqaba. Wako waliosema al-aqaba wadin fi jahannam, ni bonde kubwa kabisa ambalo liko ndani ya jahannam. Na wako waliosema aqaba maana yake ni kuvuka katika siratul mustaqim. Na wako waliosema aqaba ni kizuizi na kizingiti cha Allah subhanahu wa ta'ala kinachohitaji mtu akipite salama salmin. Falaktahama al-aqaba, hakuweza au na kwa nini asitafute namna nzuri kabisa ya kuweza kuvuka katika aqaba, katika kizingiti cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama adraka mal aqaba, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza yule anayetaka kusalimika siku ya Kiyama, yule anayetaka kupita salama salmin katika aqaba ya Allah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama adraka mal aqaba, kipi chenye kukujulisha vikwazo vya milimani, wadin fi jahannam, kama nilivyotangulia kusema tafsiri katika tafsiri, Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea namna nzuri kabisa ya kuweza kushinda, ya kuweza kusalimika, ya kuweza kuvuka katika kizingiti chake, katika akaba yake, kupasua na kuvamia wadin katika wadi za jahannam salama salmin. Kwa sababu katika suratu Maryam, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kwamba hakuna miongoni mwenu isipokuwa lazima apite katika moto. Njia ya kuelekea janna inapita wapi? Ndani ya moto. Wale waumini wako ambao watapita kama vile mshale unavyopita kwa haraka au mkuki unavyopita kwa haraka, na wengine watapita kama vile nyota inavyoanguka kwa haraka, na wengine watapita kama vile ukali wa radi unavyopita, na wako watakaopita wakiwa wanatambaa kama watoto wadogo, na wako ambao watapita kisha wataanguka na kudumbukia ndani ya jahannam, waliyadhu billah. Sasa falaktahama alaqaba wama adraka malaqaba, Allah anaeleza namna gani mtu aweze kuitoa muhanga nafsi yake ili apate kusalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yapi ya kufanywa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza kabisa, fakku raqaba, mtu kumwacha huru mtumwa, kwenda kumnunua mtumwa kwa pesa zako, kwa mapeni yako, kisha kumwacha huru kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu akaeleza jambo la pili akasema, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kulisha chakula katika siku ambayo ni siku ya njaa kabisa, siku ya majaa, ya ukame, chakula hakuna, watu wanapata shida, wengine wanahatarisha maisha yao, wanakaribia kufa kwa sababu ya njaa.
Wewe pale ukijitolea kuwalisha chakula na kuokoa roho za watu kwa kuwapa riziki na chakula, bila shaka utavuka salama salmin katika aqaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Ad-Dahri Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman miskinan wa yatiman wa asira, wanalisha chakula juu ya kukipenda kwake. Wanawalisha nani? Maskini mbalimbali. Wanamlisha nani? Miskinan wa yatiman, na yatima, wa asiran, na mateka. Wakishawalisha wanawambia nini? Innama nut'imukum liwajhi llah, hakika si vinginevyo sisi tunakulisheni kwa ajili ya Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji kutoka kwenu malipo wala shukrani. Falidhalik, ibada ya kumwacha huru mtumwa ni ibada nzito sana, ni ibada kubwa sana, na ibada ya kulisha chakula katika kipindi cha njaa, pale mtu anapohitaji hasa thawabu yake, ajr yake, malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni malipo mazito kabisa. Nani sasa anastahiki kulishwa katika kipindi kigumu kabisa, kipindi cha majanga, kipindi cha njaa na kipindi cha ukame? Ni nani anayestahiki kulishwa? Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakku raqaba, kuacha huru mtumwa, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kulisha chakula katika siku ambayo ni ya njaa kabisa. Nani sasa anastahiki kulishwa? Yatiman dha maqraba, yatima ambaye ni jamaa yako, au miskinan dha matraba, au maskini asiyekuwa na mbele wala nyuma, maskini mlala hoi. Sisi wa Tanzania tunasema pangu pakavu tia mchuzi. Amekauka, hana chochote, hana hata sehemu ya kulala, analala kwenye mchanga, hata nyumba hana. Au miskinan dha matraba, au maskini aliyopigwa na vumbi na mchanga, muda wote anakaa kwenye mchanga, analala kwenye mchanga, hana shuka, hana chochote katika maisha yake. Kisha Allah akasema thumma kana min alladhina amanu madha, thumma kana min alladhina amanu watawasaw bisabri watawasaw bilmarhama. Kisha ikawa kutokana na wale walioamini, walioamini wanapeana wasia za aina ngapi? Ngapi? Allah anasema kisha waumini wanapeana wasia za aina mbili, watawasau bisabr, wanapeana wasia kufanya nini? Subra. Maisha haya yanahitaji subra. Muislam hasa anatakiwa kuwa na subra. Mtume anasema aljanna ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia ni jela ya Muislamu. Jela sehemu nzuri, sehemu mbaya. Jela sehemu ya raha, sehemu ya karaha. Anasema ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni kama jela, gereza kwa Muislamu, wa jannatul kafir, na ni janna kwa kafir. Waislamu wanahusiana kufanya nini? Subra. Mwishoni mwa suratu Ali Imran Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu Isbiru wasabiru warabitu, alafu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, isbiru, fanyeni nini? Subira. Wasabiru, na peaneni wasia wa kufanya nini? Kufanya subira. Kwa hiyo katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza Waislamu na waumini huwa wanahusiana, wanaelekezana, wanafundishana, wanakumbushana kufanya subira, kwa wavumilivu katika hali zote. Watawasau bisabri watawasau bilmarhama, kisha wanahusiana kufanya nini? Huruma. Wanahusiana kufanya nini? Huruma. Angalia Waislamu wenye kuacha huru mtumwa na wenye kulisha chakula kipindi kigumu cha njaa, wakawalisha maskini na mayatima, wenye kuhusiana kufanya subira, wenye kuhusiana kufanya huruma baina yao. Allah anasema hao ndio atakaowapa vitabu vyao kwa mkono gani? Ulaika ashabul maimana, hao ndio watu wa mkono wa kulia. Allahu akbar. Allahumma ij'alna min ashabil yamin. Ndugu zangu, angalia Qur'ani inavyoelezea. Tumeagizwa, tumeelekezwa, tumehusiwa tuhusiane kufanya subira na tuhusiane kufanya huruma baina yetu. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, angalia miongoni mwa sifa zao kuu katika suratu Al-Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Wale ambao wako pamoja naye, nani walikuwa pamoja naye wanaitwa nani? As-sahaba. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, wale ambao wako pamoja naye wakali na wakakamavu kwa makafir, lakini wao kwa wao wenye kufanya nini? Wenye kufanyiana huruma baina yao. Waislamu wa huruma, huruma iko inshallah, tunafanyana huruma insha Allah. Hii ni katika Uislamu. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupigia picha, anasema mathalul mu'minin, mfano wa waumini wa kweli, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuhurumiana kwao, wataatufihim, na katika kufanyiana upole kwao, kamathali ljasadil wahid, ni kama mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bisahri walhumma, mwili mmoja, kiungo kimoja kikiuma, mwili mzima hauna furaha, mwili mzima hauna raha, hata usingizi hauwezi kupata. Nani ameshawahi kuumwa jino? Nani ameshawahi kuumwa jino? Vipi maumivu ya jino? Uchungu sana eh? Makali sana. Nani kashai kuumwa sikio? Sisi wallahi ni maduafa, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Ukiumwa jino tu, jeuri huna tena, unapiga makelele mtu mzima. Sikio likikuuma tu, jeuri huna. Angalia, sikio likiuma, mwili mzima unasikia nini? Uchovu, homa, Unakesha usingizi huna. Mtume anasema na Muislamu mmoja akipata shida, Waislamu wote mnatakiwa kukosa raha, kukosa furaha, kukosa usingizi, kwa sababu kuna Muislamu mmoja amepata matatizo. Hivi ndivyo Uislamu ulivyotuagiza mimi na wewe. Nani kama Mtume Muhammad? Hakuna, eh? Yupo mtu kama Mtume Muhammad? Nani kama Mtume Muhammad? Hakuna, eh? Angalia Allah katika suratu Al-Anbiya mwishoni anamwambia nini? Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatujakutuma isipokuwa uje kuwa nini? Rahma kwa ulimwengu mzima, watu wote. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema innama ana rahmatun muhda, mimi ni rahma, ni zawadi kutoka kwa Allah. Mmoja wa masahaba anamwambia Rasulullah, walaani Mayahudi, sema la'natullahi ala alyahud. Akasema hapana, sijatumwa mimi kutoa laana. Nikitoa laana wataangamia wote. Mimi nina hope, mimi nina matumaini, nina matarajio Allah atawaongoa hawa. Akasema innama bu'ithtu rahma, mimi nimetumwa kuwa rahma, wala sijatumwa kuwa mkali na mgumu na mkakamavu kwa watu wangu. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea jinsi alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwishoni mwa suratu Tauba Allah anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, hakika amekujieni mtume aliyetokana na nafsi zenu, mwana wa Adam kama nyinyi. Azizun alayhi ma anittum, yanampa tabu sana yale yanayokusumbueni. Hapendi aone namna nyinyi mnavyosumbuka, mnavyopata tabu, hapendi. Harisun alaikum daiman wa abadan, yuko makini kwa maslahi yenu, anawachunga, amekuwa mwangalifu mzuri kwenu, anataka muongoke, hataki mupotee. Bilmu'minina raufun rahim, na kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Hii ni sifa katika sifa za nani ndugu zangu? Za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mnafahamu ya kuwa kuna vitu viwili ndani ya Qur'ani tukufu Allah ameviambatanisha katika Suratul Rum kuhusu mke na mume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za Allah, ishara za Allah, aya za Allah zinazojulisha uwepo wa Allah. Allah yupo au hayupo? Nani kashai kumuona Allah? Hakuna. Abu Bakar as-Siddiq anaulizwa, Hal raaita rabbak, je, ushawahi kumuona Mola wako? Akasema naam, nimemuona. Akaambiwa vipi? Akasema napoangalia mbingu naona nini? Alama ya nani? Waarabu wanasema alba'ra tadullu ala albair wal atharu yadullu ala almasir. Kuna katika nyinyi kuna wachungaji ambao wanachunga wanyama? Sote wachungaji. Ni kweli Marsabit nimeona mnachunga sana huko. Kinyesi mnajua ile ng'ombe akijisaidia, ukiona kinyesi mpya kabisa ya sasa hivi alafu huoni ng'ombe, utahisi kama ng'ombe yuko karibu, Kwa sababu unaona nini? Alama yake hii. Ukiona kinyesi cha ngamia utaona ngamia haiko mbali sana, lakini wewe hujaona ngamia, umeona kinyesi. Kinyesi kinakujulisha kwamba hapa kuna nini? Mimi, wewe, mbingu, ardhi, majabali, miti, bahari, wanyama, kila kitu ni dalili ya kuwepo kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu wayajhaduhu al-jahidu. Faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu wayajhaduhu al-jahidu. Wa fi kulli ayatin alamatun tadullu ala annahu wahidu. Kwa ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika katujalia wake waliotokana na nafsi zetu. Wa min ayatihi, na katika alama za Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale alipokuumbieni kutoka katika nafsi zenu wenza wake, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Kisha akasema waja'ala bainakum, malizia, mawaddatan wa rahma, na amejalia baina yenu mapenzi na huruma. Rahma ni huruma, eh? Kwa hiyo hapa kataja vitu vingapi? Kataja nini na nini? Mawadda, mapenzi na huruma. Kiswahili tunasema mapenzi na huruma. Kwa nini Allah ameanza na mawadda kisha akaleta rahma? Kwa nini? Kwa sababu huwezi kumhurumia mtu ikiwa humpendi. Kweli si kweli? Wangapi wameoa hapa? Nani ambaye hampendi mke wake? Huku Kenya mnasema bibi, eh? Nani ambaye hampendi bibi yake? Wangapi wanapenda bibi yao? Mnaona aibu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anaulizwa, nani unampenda nambari moja duniani? Akasema mke wangu Aisha. Sheikh, unampenda nani namba moja? Sheikh amenyamaza, labda ana wawili anashindwa kusema wapi. Itakuwa kesi kubwa nyumbani. Wakamwambia hatukusudii wake zako, tunakusudia hawa maswahaba wanaume. Akasema okay, abuha, baba yake Aisha anaitwa nani? As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah. Kwa hivyo Allah amejalia mapenzi baina ya mke na mume, kisha mapenzi yale yanaleta nini? Huruma, huleta rahma. Kwa nini Waislamu wa zama hizi hatuna huruma baina yetu sisi kwa sisi? Unajua kwa nini? Kwa sababu mapenzi baina yetu hamna, hatupendani.
Hauwezi kumhurumia mtu usiyempenda. Kweli si kweli? Na ukimpenda mtu lazima uta. Walidhalika katika hadithi inasema hubbuka shay'i yu'mi, ukipenda kitu hauoni hata kasoro yake, huoni weakness yake. Wewe umependa kwa sababu mapenzi yale. Walidhalika Allah akaanza na mawadda kisha akaleta rahma katika Qur'ani tukufu. Kwa ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi kama Waislamu tuwe tuna tabia ya kupendana na tuwe tuna tabia ya kuhurumiana kama walivyofanya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka nikupeni kisa aliyoitaja al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Tafsiru al-Qur'ani al-Azim, tafsiri ya Qur'ani tukufu. Ameeleza rahimahullahu ta'ala namna gani masahaba walivyopendana. Anasema moja ya masiku baada salati al-isha alikuja mgeni katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema ya Rasulullah, akasimama aljahd, sema ya Rasulullah, mimi ni mgeni, sina sehemu ya kulala katika Madina hii, sina sehemu ya kula katika Madina hii. Ya Rasulullah, ninaomba chakula na ninaomba sehemu ya kulala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaangalia nyumbani kwake haiko vizuri, akasema man yudhifu hadha al-laila walahu al-janna, nani atamchukua huyu mgeni leo usiku huu wa leo tu, ampe sehemu ya kulala, ampe ikram, na mimi nampa dhamana atapata janna siku ya Kiyama. Kasimama sahaba mmoja katika maansar, watu wa Madina, akasema ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Allah namchukua huyu, nampa sehemu ya kulala na nitampa chakula. Alipomchukua ndugu zangu, akaenda naye nyumbani kwake. Kufika nyumbani akamweka sehemu ya wageni, akaenda kwa mke wake ndani, kwa bibi yake, akamwambia hadha dhaifu rasulillah la tadakhirihi shay'a, ewe mke wangu, tumepata bakhti kubwa, tumepata heshima kubwa, mgeni wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa sisi. Nataka leo angalia jikoni, kila kitu, machakula nini, kila kitu lete hapa, mgeni wa Mtume afurahi. Mwanamke anasema nilikuwa nasubiri urudi isha, salatu al-isha, nikwambie ya kuwa leo chakula ni kidogo sana, mimi na wewe hatuwezi kupata chakula. Chakula ni kidogo, kinawatosha watoto wetu tu. Mimi na wewe tufunge tumbo, tulale na njaa, tunywe maji. Sasa wewe unaniletea na mgeni wakati hali ngumu, sufuria ina chakula ndogo kwa ajili ya watoto. Kama ungekuwa wewe au mimi, mtoto wako alale njaa au mgeni alale njaa? Waswahili wanasema damu nzito kuliko maji. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Akasema potelea pote, mgeni wa Mtume atakula na watoto wangu watalala na njaa. Angalia mapenzi, hamjui. Hajamuuliza umetoka wapi, kabila yako kabila gani, unaitwa nani. Ameona ni Muislamu, inatosha. Mimi na wewe leo ukimfanyia ikram, ujue ni ndugu yako, mnatoka kijiji kimoja. Kama hamjatoka kijiji kimoja, sio ndugu yako. Qur'an inasema ndugu yako nani?
Innamal mu'minuna ikhwan, hakika Waislamu ni nani? Ni ndugu, eh? Waumini ni nini? Waumini ni nani? Ni ndugu. Au aya imesema innama alkeniyu, au aya inasemaje? Innama almu'minuna au innama alburjiyuna ikhwa, innama almu'minuna. Katika hadithi nasema almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Wanasikia wanataka chakula, njaa kubwa. Unajua kawaida ya mtoto ikiwa chakula inachelewa analia, sio? Na kila anavolia anapata nini? Anaweza lala na njaa mtoto. Uongo kweli? We mtu mzima unaweza lala na njaa? Usingizi unaruka, Sheikh. Usingizi unaruka, we kazi yako unaona feni tu. Ah, kumbe feni yangu hii siku nyingi sijasafisha. Kumbe njaa imekufanya mpaka unafanya research kwenye nyumba yako. Watoto wamelala na njaa, chakula kidogo. Ukileta ukawasha taa, mgeni atashangaa, chakula kidogo vipi huyu? Kaleta chakula afu kazima taa ili mgeni asione kama chakula ni nini ndogo au kidogo. Wanakula sasa, lazima ule naye, hakuna mgeni aweze kukubali mwenyeji ukae unamwangalia tu hivi anakula peke yake, haiwezekani, sio? Basi ni giza, aona haya tule bwana, anajifanya naye anakula ndio. Kumbe hali chochote, anataka mgeni wake afanye nini? Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ndio walivyokuwa masahaba, anampenda ndugu yake kuliko nafsi yake, anamthamini ndugu yake kuliko nafsi yake. Basi mgeni akawa anajua chakula kingi, anajua wanakula pamoja. Alfajiri wanaenda kuswali msikitini na mgeni anamuona Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, anacheka, anamuona yule anacheka, Mtume ana smile, anamuona akisema Allah, anamwambia wewe. Mtume kashajua kila kitu, kaambiwa na nani? Allah. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Allah ndo anajua ghaibu, eh? Hamfunulii ghaibu yake mtu yoyote isipokuwa yule ambaye yeye amefanyaje? Anataka, amemridhia yeye. Allah anampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam full picture. Kama yule jamaa Mtume Muhammad anasema mbele ya masahaba, laqad ajiba Allahu min fulanin wa fulanatin ma sanaa albariha. Sema Allah amestaajabu, Allah amefurahi, Allah ameridhika. Wewe na mke wako jinsi mlivyofight jana, watoto mnawadanganya danganya mpaka wamelala. Chakula ndogo, mgeni asione chakula ndogo itakuwa aibu, unazima taa. Yote anatafuta nini? Kwani yule mgeni ana pesa? Angekuwa na pesa angetafuta chakula kwake, si angekodi hoteli? Atafuta radhi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, na radhi ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza ya kuwa watu wa peponi ni watu wa aina tatu. Anasema wa ahlul janna thalatha, na watu wa peponi ni watu wa aina tatu. Watu wa aina tatu wana sifa, wana wasifu, wana alama, wana ishara za kuingia peponi.
Angalia mtu wa kwanza anasema dhu sultanin muqsit. Mtu wa kwanza kabisa, mtu mwenye utawala, mwenye uongozi, mwenye madaraka katika nchi, ambaye ni mwadilifu. Mutasaddiq, mutasaddiqun muwaffaq, mwenye kutoa sadaqa, mwenye kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni wa kwanza. Wa rajulun rahimun, na mtu wa pili ni mtu mrahimu. Mrahimu maana yake ana nini? Ana huruma. Raqiqul qalbi, moyo wake ni mwepesi. Kiswahili cha Tanzania tunasema roho yake ndogo, yani jambo dogo anaathirika, moyo wake laini. Kisha akasema wa rajulun rahim, na mtu ambaye ni rahim, mwenye huruma, raqiqul qalbi, mwenye moyo laini, moyo mwenye kuathirika, mwenye moyo wa imani. Likulli dhi qurba wa muslim, kwa kila jamaa yake na muislamu mwenzake. Na watatu akasema wa afifun mutaaffifun dhu iyal, na mtu ambaye ana shida, maskini, fakir, anajizuia kuombaomba watu na ana watoto wanamtegemea. Hawa ni watu wa janna, watu wa peponi. Mtu wa kwanza, mtu mwenye madaraka, mwenye cheo serikalini, lakini ni mwadilifu na ni mtu mkweli na ni mtu aliyewafikishwa na Allah. Mtu wa pili, mtu mwenye rahma, mwenye huruma na mwenye moyo laini kwa kila jamaa yake wa karibu na kwa kila Muislamu. Na mtu wa tatu, mtu mwenye watoto wengi, familia kubwa, maisha yake ni duni, maisha yake ni duni, maisha yake ni magumu, ana haja, ana shida, anastahiki kusaidiwa, lakini kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la yasaluna an-nasa ilhafa, hayuko tayari kumwomba mtu kwa sababu ya kujizuia kwake na kwa ajili ya haya yake. Allah anasema taarifuhum bisimahum, utamjua tu kwa ile alama yake, ishara yake, appearance yake kwamba huyu jamaa ana shida, lakini anajizuia na haja na kuomba watu. Ndugu zangu, ni sifa katika sifa za watu wa peponi, watu wenye huruma. Asikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, anasema arrahimuna yarhamuhumur rahman, watu wenye huruma atawaonea huruma nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema irham man fil ardi yarhamuka man fis samaa, mfanyie huruma, mfanyie rahma yule aliyekuwepo ardhini, na wewe atakuonea huruma aliyekuwepo wapi? Mbinguni, ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema laisa minna, si katika sisi, man lam yuwaqqir kabirana, mtu asiyeheshimu wakubwa zake, wayarham saghirana, na mtu asiyewafanyia huruma nani? Wadogo wake, wayalamu lialimina qadrah, au wayarifu lialimina qadrah, na hayuko pamoja na mimi mtu asiyejua hishma na daraja ya maulama wake. Uislamu ni dini ya huruma. Alislamu dinu arrahma. Uislamu ndugu zangu ni dini ya rahma kabisa, wala siyo dini ya ghildha na shidda, na dini ambayo inayoagiza watu wake roho mbaya, ukatili. La, Uislamu ni dini inayoagiza uwema na unaagiza huruma baina ya watu kwa watu. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa mtu mwenye moyo laini, mwenye moyo wa huruma, mwenye moyo mwepesi kabisa. Katika Alu Imran anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma alizokuteremshia Mola wako, rahma alizokujalia ukawa una rahma, umekuwa laini kwao. Mtume alikuwa laini au alikuwa mgumu kwa watu wake? Laini. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ungelikuwa una maneno magumu, maneno mabaya, kauli zako mbaya, ukizungumza na watu utadhani ni meja jenerali wa jeshi. Ukisalimiwa asalamu alaykum, wa alaykum salam, hata mtu anakuogopa kukuuliza swali. Mtu kapotea njia anapita hapa, Sheikh salamu alaykum, wa alaykum salam, utadhani unapiga saluti mwanajeshi. Hakuulizi Sheikh, nataka nimepotea mimi, ashakuogopa kwa vile wewe hutaki, huingiliki. Sura yake imekuwa sura ya vile sura ya kazi wanasema. Lau ungelikuwa una maneno magumu, kauli mbaya kwa watu wako, ghalidha alqalb, moyo mgumu, mkakamavu, yani ungelikuwa huna moyo wa huruma, huna moyo wa rahma, huna moyo uliolaini, lanfaddu min hawlik, wangekukimbia pembezoni mwako. Lakini akikaa tu hivi, masahaba wanafanya nini? Wanajaa, kwa sababu tabia yake inafanyaje? Inawaita, inawavuta. Walidhalika katika Suratul Qalam Allah anamsifia, anasema nini? Wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad una tabia njema kabisa. Leo unasema wewe ni Muislamu na unamfuata Mtume Muhammad na unampenda Mtume Muhammad na unafata sunna za Mtume Muhammad, lakini hauna tabia za Mtume Muhammad. Wengi wanadhani sunna ni hii na hii na hii kanzu kidogo haijavuka huko chini, basi tayari mimi ni ahlu sunna. Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii. Alikuwa na huruma katika namna zote na kwa watu wote bila ya hata kubagua. Alikuwa na huruma hata kwa makafiri, na nitakupa ushahidi. Walipompiga mawe wakamtoa Makka, akaenda mpaka wapi? Taif. Damu inamtoka kuanzia wapi? Kichwani mpaka utadhani kama mvua ya damu imeanguka kwenye mwili wake. Jibril anateremka. Jibril anasikia vibaya Mtume Muhammad kapigwa mawe, anakuja na malaika wa majabali, asema ya Muhammad, ni kwanza Mola wako anakupa salamu, na nimekuja na malaika wa majabali, wamefanya kitu kibaya sana kwako hawa. Kama unataka toa ruhusa, toa idhni, toa ridhaa yako, toa go ahead. Namwamrisha malaika wa majabali achukue jabali al-Akhshabaini, achukue jabali ya huko na ya huko, awagonge hivi. Chukua jabali, chukua jabali, katikati wanakaa watu. Ukigongwa hivi si unakuwa kama chapati.
Alisema nini? Ingekuwa wewe leo ungesema nini? Uwa kabisa. Lakini moyo wake, nature yake ni mtu wa rahma, wa huruma. Akasema nini? Akasema hapana, ewe Jibril. Akasema mimi natarajia Allah atatoa dhurriya, kizazi, watoto katika migongo yao watakao muabudu Allah na kumpokesha Allah na hawatomshirikisha Allah. Allahu akbar. Kisha akasema Allahumma arham qaumi fa innahum la ya'lamun. Anawaombea mpaka rahma. Allah, wahurumie hao watu wangu, kwani hakika hawajui watendalo. Nimepata habari, historia fupi ya kwenu ndugu zangu wa maburji, eh? Si ndio hivyo? Nimepata habari huko nyuma, historia inaonyesha wengi wenu hamkuwa Waislamu, mmeingia kwenye Uislamu sasa hivi. Kuna ndugu zenu wa maburji wangapi ambao ni wakafiri? Lazima muishi nao kwa rahma, muishi nao kwa akhlaq za Mtume Muhammad, muishi nao kwa mahasin alislam, uzuri wa Uislamu, ili na wao watamani Uislamu, ili na wao waone kweli ile ni dini ya haki. Zamani kwenye ukafiri ulikuwa ni mzuri, una smile, mtu wa watu, kwenye msiba unaenda unasaidia, kwenye harusi unaenda, uko na jamaa zako. Umekuwa Muislamu, umebadilika, hutaki tena. Watasema ile dini inafundisha vizuri, inafundisha vibaya? Inafundisha vibaya. Sisi tunawataka na wao waje waseme la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Akasema Allahumma arham qaumi fa innahum la ya'lamun. Katika riwaya nyingine anasema ya Rasulullah, kwa nini usiwalaani? Akasema mimi sijatumwa kulaani watu, mimi nimetumwa rahma kwa watu wote. Kwa ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa rahma na mtu wa huruma, hasa katika ulimwengu huu, dunia ya sasa. Lazima tujipambe kwa akhlaq, tabia njema za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma kwa watoto. Akiona watoto wadogo, unajua watoto wakikaa pamoja wanachimba chimba mchanga, wanacheza cheza, anajenga nyumba, anajenga ndege, si ndio hivyo eh? Kama ni mtoto wa kike anatengeneza kile sanamu ndogo, anajifanya mtoto wangu, sio hivyo, sio hivyo eh? Basi akiwaona hawapiti, Allahu akbar, anaenda anawasalimia, anawashika kichwa, anafanya hivi, anawashika hivi. Huruma. Leo nani anafanya hivi? Mashekh tunafanya hivi leo? Masista na mapasta ndo wanafanya hivi. Uongo kweli? Ndo wanaonekana wana huruma kweli kweli, kumbe wana act. Alimuona mama mmoja siku moja kabeba mtoto. Mtoto ana zaidi ya miaka 7 haongei, na kila siku anaanguka kifafa mara mbili, si mara ngapi anaanguka. Alikuwa na safari, mtume mama kambeba, kaambia mlete. Kamhurumia, akajua mtoto ni mgonjwa, kaambia mlete. Ana shida gani? Sema Rasulullah, hatembei, hasemi, anaanguka kifafa kila siku. Mtume akasema ana jini huyu, shaitani kamuingia kwenye mwili wake ndo anamsababishia matatizo. Akamchukua, akafungua mdomo wake kwa nguvu, afa akamtemea mate. Mate ya mtume ni baraka, mate ya mtume ni shifa. Allah ndo amejalia hivyo, sawa si sawa? Akamwambia ukhruj ya adu Allah fa inni rasulullah, toka ewe adui wa Allah, mimi ni mtume wa Allah. Akasema naenda safari, nikirudi nataka niipate report, kapona hajapona. Nenda safari, anarudi mtume mzima, mtume mzima, tena mtume wa mwisho, tena raisi wa manabii na mitume, kiumbe mbora, Nambari moja anaipendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ashghal nyingi, kazi nyingi, hajasahau kama ana appointment na mtoto. Anarudi anasema vipi? Anasema ya Rasulullah, kapona mtoto wangu. Katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, sahaba anayeitwa Al-Aqra' ibn Habis aliketi sehemu, alikaa sehemu, anamuona Mtume anambeba mjukuu wake Al-Hasan, mtoto wa Fatima, anambeba, anamrusha, alafu anambusu. Kubusu mnajua kufanyaje? Kukis. Anamkis nani? Mjukuu wake. Yule sahaba anasema liya ashara aulad, nina watoto 10, ma qabbaltu minhum ahada, sijawahi kumkisi hata mmoja katika watoto wangu. Na kushangaa we Muhammad unamkisi mjukuu, mimi watoto wangu nimewazaa, si wajukuu, sijawahi kuwakisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtazama akamwambia, man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma Allah hatomuonea huruma. Angalia mpaka watoto namna alivyokuwa akiwahurumia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawahurumia wanawake. Wanawake kawapa first priority. Wakati anakufa mwishoni mwishoni mwa maisha yake anasema fastausu bin nisai khaira, anatuhusia sisi tuishi na wanawake kwa khairi. Katika hadithi iliyo sahihi anasema rifqan bil qawarir, rifqan bil qawarir, anasema wafanyieni pole pole, fanyieni huruma kina mama. Kawaita qawarir. Chupa Kiarabu inaitwa qarura moja, ikiwa nyingi qawarir. Mtume kawaita wanawake kama chupa. Chupa ushike vizuri, sio hii ya plastiki, hii ya plastiki, ile ya kioo ushike vizuri, kama unaachia hivi inafanyaje? Inavunjika. Anasafiri na masahaba, wanawake wapo kwenye farasi na ngamia, masahaba wanaendesha kwa nguvu, akisema rifqan bil qawarir. Wanawake bwana ni almas, msiwasumbue, fanyeni taratibu kina mama. Sisi leo tunawafanyia rifqan wake zetu, sisi leo tunawapiga wake zetu. Uongo kweli? Mtume maisha yake hajawahi mpiga mke. Wewe leo unadhani mwanaume strong man ni kupiga mke? Nyumbani kwako umekuwa Tyson, ukitoka nje unakuwa nani? Unakuwa nani? Panya. Mwanaume mmoja kampiga mke wake mpaka kamvunja mkono. Kaja kwa Mtume, mkono umepinda. Akasema Rasulullah, tumefikia hapa. Akamwambia njoo. Mtume akavunja ndoa, akasema hamna rahma, hamna mawadda, hamna ndoa hapa. Acha mwanamke, akaivunja ndoa yake. Angalia huruma ya Mtume hadi kwa wanawake, huruma ya Mtume hadi kwa wanyama. Uislamu, alislamu dinu rahma, Uislamu ni dini ya huruma, Uislamu ni dini ya rahma. Anaeleza katika sahihain Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira, anasema bainama kalbun yutifu birakiyatin yakadu al'atashu yaqtuluhu idh ra'athu baghiyun min baghaya bani Israil fanaza'at muqaha fasaqathu faghufira laha bihi. Mwanamke kahaba, kahaba mnajua? Maanake sisi Kiswahili tunasema kahaba au tunasema wengine changu doa, anajiuza eh? Manake anafanya zinaa every time, ananuka, ni mtu wa jahannam.
Lakini siku moja akamwona mbwa. Mbwa mnamjua? Anazunguka kwenye kisima cha maji, maskini kuingia hawezi, anatoa ulimi nje, mate mpaka yamekauka, anataka kufa kwa kiu. Yule mwanamke akapatwa na huruma, akavua viatu vyake, alivaa viatu vya kufunika, akachota kisima maji, akampa yule mbwa. Mbwa amekunywa mpaka akatosheka. Allah, Allah kafuta jina lake katika faili la Jahannam, kamsamehe makosa yake kwa sababu ya mbwa. Dini nzuri au sio nzuri hii? Mpaka mbwa. Sisi leo tukimwona mbwa, huyo huyo huyo, piga huko, huyo huyo, si ndio tunafanya hivi? Nani kakwambia mpige mbwa? Kakukosea nini? Mwanamke mmoja katika Bani Israeli mwingine, dakhalat imra'atun an-nara fi hirra, huyu anapelekwa janna. Huyu wa kwanza ambaye kampa mbwa maji, kaokoa maisha ya mbwa, anapewa nini? Janna, wakati alikuwa ni mtu wa jahannam, mtu wa nar, mtu wa motoni. Sasa mwingine na yeye alikuwa ni mwanamke mwema, ameingizwa motoni kwa sababu ya paka. Habasatha, alimfungia ndani, kamfungia ndani. La hiya at'amatha, hakumwachia chakula, hakumpa chakula. Wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ard, na hakumwacha huru, hakumwacha free akatafute chakula yeye mwenyewe. Yule paka amekufa, amekaa ndani muda mrefu, hamna chakula, amekufa. Inawezekana alimuua kwa bahati mbaya, sio? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka wapi mwanamke yule? Motoni. Kwa sababu ya nini? Paka. Na mwanamke wa kwanza kampeleka peponi wakati alikuwa ni kahaba, kwa sababu ya nani? Ya mbwa. Angalia uzuri wa dini hii tukufu kabisa ya Uislamu. Uislamu mpaka wanyama, ngamia kula halali haram, ng'ombe kula halali haram, mbuzi kula halali haram. Anasema hata mkiwa mnawachinja wale wanyama ambao ni halali, wahurumieni. Wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay. Allah ameandika ihsan, wema katika kila jambo. Akasema fanyeni wema, fanyeni ihsan, fanyeni huruma katika kila jambo. Fa idha qataltum, ikiwa mtaua, mfano labda mtu amefanya zinaa waliyadhu billah, wakati ana nini, yupo kwenye ndoa, sheria ya dini kama kuna serikali ya Uislamu sana pigwa mawe mpaka anakufa. Pia wakati mnampiga msimuue hovyo hovyo, japo wanastahiki kuuawa, lakini msimuue hovyo hovyo. Wa idha dhabahtum fa ahsinu adh-dhibh au adh-dhabh, na mtakapowachinja wanyama ambao ni halali wa kuwachinja, fanyeni ihsan katika kuwachinja. Kisha akasema waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu, na mmoja wenu kisu chake akinoe vizuri, kiwe kikali kweli kweli, ili ampe raha yule mnyama wake, amchinje kwa haraka haraka. Lakini kisu kina kutu, kisu cha mwaka 1947 unamchinjia mbuzi leo, unachinja nusu saa nzima, wallahi unapata dhambi. Angalia Uislamu, hata mbuzi ambaye ni halali kuliwa anakwambia mfanye ihsan, mharakishe, mpe raha, afe haraka, kwa sababu mtu ukimua mara moja khalas kashapumzika, sio? Lakini ikiwa bado unamkatakata, unamtesa. Huu ndio Uislamu. Wa hadha huwa alislam, wa hadha huwa Mahasinul Islam. Uislamu unatutaka mimi na wewe wazazi wetu wawili pia kuwafanyia nini? Ihsan, na kuwafanyia rahma, huruma. Leo tunaishi na huruma. Allah anasema katika suratu Al-Isra, anasema nini? Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wainamishie bawa la huruma. Kuwa mnyenyekevu na mwenye huruma kwa wazazi wako, ndio tafsiri ya maneno haya. Kisha akasema waombee pia Allah awafanyie nini? Awafanyie rahma, awafanyie huruma. Akasema nini? Waqul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, nasema Mola wangu mlezi, wafanyie huruma, waraham, wafanyie rahma wazee wangu wawili kama walivyonilea nikiwa mtoto mdogo kabisa. Uislamu ni dini ya huruma, na Uislamu ni dini ya rahma, na Uislamu ni dini ya upole, na Uislamu ni dini iliyo laini, wala sio dini ngumu. Mnanielewa Waislamu zangu? Katika hadithi iliyo sahihi, salatu al-isha mnaswali saa ngapi Sheikh wangu? Saa 2. Siku zote hapa saa ngapi mnaswali?
Saa mwingine tunaongeza,
Eh?
niliongeza dakika 15.
Mimi sijasema kuongeza, mimi nimesema mnaswali saa ngapi? Eh? Kamili au? Saa 2 kamili. Tayeb. Na wallahi nakupeni maswali haya matatu kwa sababu kuu ngapi? Mbili. Kuna mambo mawili hapa nimeyaona imenigusa sana kwenye nafsi yangu. Kitu cha kwanza, ahsabukum kadhalika wallahu hasibukum wala uzakki ala Allahi ahada. Mnaonekana ni watu ambao mnaijua Qur'an. Kila aya nasoma na nyinyi mnasoma na mimi. Na ukitaka kufanikiwa duniani wewe shika Qur'an. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana 'allama. Kuna mtoto alikaa hapa alisoma Qur'an. Yuko wapi yule mtoto? Ulisoma qiraa gani? Shu'ba an Asim. Umesikia hiyo? An Asim. Umesikia alivyokuwa akisoma? Kama hujui unaweza kufikiri kama anakosea Qur'ani, eh? Kuna wangapi wamezaliwa kwenye Uislamu? Nyinyi mnasema ni wageni kwenye dini, hamda muda mrefu, wazee wenu hawakuwa Waislamu, nyinyi watoto wao ndio mmekuwa Waislamu. Leo alhamdulillah mna watu wanasoma mpaka qiraat. Lakini jambo la pili, kila ninapotaja jina la Mtume Muhammad, nyinyi mnamswalia Mtume Muhammad. Kuna sehemu unaweza kwenda msikiti mzima, Sheikh, unamswalia peke yako tu. Utasema amesema Mtume Muhammad sallallahu, peke yangu na naongea, watu wananiangalia tu. Mtume anasema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Bakhili ni yule ambaye natajwa jina langu lakini haniswalii. Kwa hiyo kwa sababu ni watu wa Qur'an na mnampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba niwaruhusu muulize maswali matatu tu. Tumechoka, lakini insha Allah namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama atanijalia fursa nyingine ya kurudi tena Nairobi, nitawaomba ndugu zangu wapange tena msikiti huu. Kwa sababu mashaallah tabarakallah, yani mmenipa nguvu wakati nilikuwa nishachoka. Alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Allah ajalie kukutana kwetu katika msikiti huu zaidi ya saa moja tumekutana humu, au zaidi ya risali moja, iwe kwa ajili yake. Allah ajalie msikiti huu ututolee ushahidi ulio mzuri siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimi na nyinyi tuwe miongoni mwa wale waliokutana katika nyumba yake kwa ajili yake.
Kwa ajili ya kusoma na kusomeshana na kukumbushana kitabu chake. Amin. Allah ajalie malaika watusalie mimi na wewe. Amin. Allah ajalie rahma yake ituenee mimi na wewe. Amin. Allah ajalie leo hii na usiku huu atutaje huko katika almala al-a'la.